Na mtazamaji, hapa ndio maskani ambapo kila ambalo linakuhusu tutahakikisha kwamba tunaliangazia kwa kina zaidi, na ndio maana tuliweza kumtafuta katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, ambacho ndio chama tawala kwa sasa. Na baada ya yale yaliyojiri hapo jana, ilikuwa kuna haja wa Kenya wajue nini kinachoendelea, kwa sababu kuyumba kwa chama hicho, kuyumba kwa viongozi hao ni kuyumba kwa taifa, kwa sababu mengi tunatarajia kutoka kwa serikali hiyo na ahadi ambazo waliziweka wakati wa uchaguzi. Na tukimalizia, maanake tuna muda mchache tu wa kumaliza, ndugu yangu Cleophas Malala, tuje katika swala zima la mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kuna bidhaa muhimu sasa hivi kwa unatetea zao la mogoka, na kuna watu ambao wanatumia mkate na kuna mapendekezo, kumbuka kwamba kutoka pale kwa zero rated iingizwe sasa katika mabano ya tozo zile za VAT.
Yeah.
Nazungumziaje tukichukua mfano wa mkate?
Kwanza kabisa sitaki ku narrow down kwa mkate peke yake. Ningependa kuangalia katika taswira ambayo inaleta hiyo finance bill. Finance bill ni vizuri Wakenya wajue kwanza. Kila mwaka kuna sheria ambayo inaonyesha inatungwa na bunge kuonyesha jinsi vile tuta collect revenue yetu, ndio tuweze unda barabara, ndio tuweze somesha watoto, ndio tuweze lipa mishahara. Na mkiona saa zingine finance bill inakuja kwenye bunge na inaongeza ushuru mahali pamoja ama mahali pengine, kwanza ile kitu inakuja kwanza ni budget estimates. Tunasema sisi kama Wakenya tungependa kutumia shilingi 200 kwa mfano, na finance bill inakuja kusema kwamba sasa tutapata aje hiyo shilingi 200? Sababu hakuna haja uunde budget na ukose vile ya kufanya hiyo budget. For example, tumesema tutaunda barabara kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani, ni lazima tuonyeshe jinsi pia vile tunaweza collect pesa. So finance bill sio kitu kibaya, ni Wakenya wazuri vizuri wajue kwamba ni kila kitu katika kwa finance bill ni mambo ya ushuru, ni mambo ya vile tutapata pesa. So that is why iko na hisia ambazo ni tofauti, watu wengine wana feel vitofauti. Lakini mimi kwanza tumesema kwamba finance bill ya hii mwaka ambayo inakuja sasa hivi wamefungulia kwamba inafanywa public participation. Sisi kama chama tumeunda memorandum yetu jinsi vile tunahisi tuta protect aje members wetu na proposals zetu ya kuprotect hustlers. Tumeunda proposals zetu, tutakuwa tunapeana katika ile finance committee. Tuseme sisi kama chama tunaona yenyewe tumekaa na watu wetu wanasema mkate huu yenyewe ni imeongezwa shilingi 10, lakini unajua sasa serikali imepunguza bei ya fertilizer ambaye tunaweza panda miogo mingi, tupande viazi, tupande nini. So tunawapatia alternative kwamba bei ya kuzalisha viazi, bei ya kuzalisha other alternatives from bread, hata bei ya kuzalisha wheat ambaye inaunda hiyo mkate imeshushwa. So ni kitu ambacho tutaenda kupeana maoni yetu. Kama kwa mfano mimi niko na maoni kadha wa kadha jinsi vile tunaweza cushion hustlers wetu na mpaka tuwapatie hustlers wetu nafasi mzuri ya kufanya biashara. Nimeghadhabishwa sana kama SG wa chama cha UDA nikiona wale watu wa anti-counterfeit wakienda kudhulumu wale wanabiashara kule Luthuli na kule OTC na kubeba vitu zao na kupiga watu na kusema kwamba funga biashara. Wale hustlers ndio walifanya sisi tukaunda serikali yetu, na ni jukumu langu na tumeweka mikakati jinsi tunaweza kuongea na hao watu wa anti-counterfeit, kwamba huwezi kuja useme kwamba unasema kwamba ati unashika watu unafunga biashara ya mtu kwa sababu anauza t-shirt ambayo ni ya Nike na sio ya imeundwa hapa Kenya. Huyo mwanabiashara hajui gani ni original na gani ni yeye, is not a manufacturer. Tumeweka mikakati mzuri. Kwanza vile Uhuru Kenyatta alikuwa rais, aliweka watu wa anti-counterfeit waende kule Uchina penye hizo vitu zinatoka, wapeane certificate. So kama wale watu anti-counterfeit kule Uchina wamesign kwa ile certificate, wanasema kwamba hizi goods ziko sawa ziende Kenya. Wale watu wa anti-counterfeit wako pale kwenye port, entry port zetu zote. Hizo goods zikifika pale, sahihi yao inawekwa kwamba hizi goods zinaweza ingia Kenya. Sasa hizo goods zikifika Luthuli, zikifika Moi Avenue, zikifika OTC, Kirinyaga Street, wanakuja wanasema kwamba hizi goods ambazo zilitoka Uchina zikaingia port na ziko Luthuli ni mbaya. Hao ndio watu wa kulaumu. So we must look at that system ya anti-counterfeit so that waache kusumbua watu kwa maduka.
Kama kitu ni mbaya na wanaona haifai iuzwe Kenya, wasimamishe kule Uchina penye tunatoa. Because any import from outside Kenya kuna certificate ya kusema kwamba they meet the standards na inafaa ikuje Kenya. Goods zozote kabla ziingie Kenya, KEBS wako pale, wanaweka sahihi yao, wanaweka alama yao. Kwa nini ukuje udhulumu mtu pale OTC? That's why tunasema sisi kama chama ambacho tulichaguliwa na hustlers, ni lazima tuzungumze na ni lazima tukomeshe na tulete ile system nzuri katika hiyo system ya watu wa anti-counterfeit kuenda kudhulumu wakulima, wafanyakazi wetu. So tunataka kuongea, tuongea na wale wakubwa wa anti-counterfeit unit tuweze eza saidia watu wetu so that walipe hata ushuru, sababu ukifunga biashara hii ushuru tunatafuta kwa finance bill tutatoa wapi? So sisi kama chama tunaenda kuanzisha mazungumzo na viongozi wa anti-counterfeit waweze kusaidia wanabiashara wetu wafanye kazi vizuri bila kudhulumiwa.
Na bila shaka mtazamaji, na mimi kufikia hapo nafikiri nitakushukuru sana. Shukran sana ndugu yangu, na pia vile vile katibu mkuu wa chama cha UDA Bwana Cleophas Malala ameyazungumza ya kimsingi. Anasema bado wana kamati ambao wanajaribu kuangalia yale mapendekezo ambayo yameweza kuletwa katika mswada ule wa fedha wa mwaka 2024, licha ya kwamba tunahitaji pesa ili ziweze kufidia bajeti yetu ya Kenya, lakini pia tuhakikishe kwamba pesa zile zitakuwa sio msalaba wa kuwabebesha Wakenya ama sio mwiba ambao utakuwa unawadunga Wakenya ama sio mzigo ambao Wakenya itabidi waubebe katika mwaka mzima ule wa kifedha. Kila laheri. Na ujue pia vile vile kuna watu ambao wametoa maoni mengi wanasema ujue kwamba ulichokifanya jana kitakuwa na athari zaidi katika chama na kutakuwa na faida zaidi pia katika chama.
Na tusimalize kikao katika maskani hii bila mimi kukumbusha watu kwamba nidhamu katika chama cha UDA ni sharti iangaziwe. So tusipotee njia. Kila mwanachama wa UDA ni lazima uwe na nidhamu, na mwanachama yoyote ambaye atakosa nidhamu, disrespect to other party members, disrespect to party leadership, ni lazima we shall deal with him as a party, kuhakikisha kwamba nidhamu ni sharti itimizwe katika chama cha UDA.
Na ujali hata kama hilo litakucost position yako.
Mimi hata ukiniambia nile nikuwe assistant chief leo, mimi nitakuwa assistant chief, lakini nidhamu katika sublocation yangu ni lazima itakuwa. So
Nasema katika wadhifa wako wa hauna wasiwasi na.
that's why I'm saying mimi sina wasiwasi yoyote. I was born, mimi sikuzaliwa Secretary General. Niko na nafasi yangu kufanya kazi kama Secretary General kwa wakati wangu. Nikimaliza nitaenda nikuwe kitu kingine. So siwezi kuwa kwamba ati kila saa nashurutishwa ati oh, tutachukua nafasi yako ukifanya hivi. Nafasi yangu mimi ni Mwenyezi Mungu aliniteua niwe hapa na nitafanya kazi ya Secretary General bila kuintimidatiwa, bila kupangiwa, bila kufanya nini. Maombi ya Mwenyezi Mungu na uongozi na ile wisdom ya party leaders wangu ndio mimi nitafata. So nidhamu, kama katibu mkuu wa chama cha UDA ninaambia wanachama wa UDA, mimi kama katibu mkuu nitazidi kuhimiza nidhamu itekelezwe katika chama cha UDA, na nimewaambia wiki ijayo we are going to deal with the handlers, wale catalysts, wale watu wa mkono, muwe tayari. We must ensure mwache hii vitina na kugonganisha watu kwa chama mpaka tuwe na harmony katika chama cha UDA. And this I speak with a lot of affirmation.
Na bila shaka na kufikia hapo mimi nasema asante sana kwa kukitizama, asante sana kwa kuja. Baadaye utakuwa unapata taarifa zetu kuu. Tukutane tena Alhamisi maskani tukiwa na mgeni.